Hii. Labda sio bora. Umeniwekea na mua.
Kasumba.
Mimi.
Mpukute. Eh? Umeenjoy eh? Umeenjoy? Umeona utamu? Eh? Jeuri ya mjinga hiyo. Na hapa ni mwanzo. Hii trailer ndugu yangu. Uzi utausoma vizuri. Ah, Kasumba.
Hii. Haki ya Mungu, kumbe uwezo umeniishia au dharau? Yaani nakuja mbele yangu anatamba. Kabisa. Sasa huyu ingogo igwe twe tuone. Challenge ya leo wala hatuchezi hivi. Sana cheka. Hii ni singeli minuno. Sikilizia gia sasa. Samba.
Odi.
Karibu. Hey, Fatuma huyo shoga yangu.
Nami Neema.
Karibu tupo.
Asante shoga yangu.
Za siku nyingi.
Nzuri tu.
Karibu tukae.
Asante.
Karibu. Ehe, za huko utokako.
Nzuri shoga yangu. Shoga yangu za hapa.
Zapa njema kabisa, lakini changamoto tu ndo hivi kama unavyoona mikazi hivi ndo naendelea nayo hapa.
Ndio mambo ya ndoa. Kwa hutaki ufanye kazi?
Hapana, changamoto ni nyingi. Kwanza shoga yangu sijamuona siku mbili.
Nani?
Shoga yangu Neema.
Hivi kumbe Neema, yani Neema kapotea na siku kama 4.
Wewe.
Ndio hivyo, kumbe una taarifa.
Sifahamu chochote, najilalamikia tu hapa mwenyewe. Shoga yangu siku hizi haji kunisaidia.
Yaani kijiji chote kinajua Neema kwamba kapotea.
Asa amepotea atakuwa wapi?
Sio sasa, sio hata kaelekea wapi, sio ameenda wapi, sio kabebwa na bwana gani, sio si hatuelewi wote hapa.
Au wale vijana wanne watakuwa shambeba tayari.
Vijana gani?
Uwafahamu wale vijana? Mchana ukiwaona, hey, watanashati wanang'aa hivi, usiku wanapaa juu na nyungo zao.
Wapi hao sasa, si ndio niambie?
Ni mabitozi wa hapa kijijini. Wapo wanne. Kijiji kizima hiki chote kinajua.
Wewe, hebu nitaje jina hata moja.
Mmoja ninavyokumbuka, mmoja anaitwa Kasongo.
Wewe umejuaje? Hao na yangu unapaa nao nini?
Mimi nipae nao. Hivi kwa kuniangalia mimi na hadhi ya kupadi huko.
Wewe na wewe ni sawa na kina Chiku, si ndio? Kazi tu kuongea vijana wa watu. Nyewe wanahusu nini? Simfanye mambo yenu.
Kwani sisi mambo yetu hatufanyi? Mambo yetu tunafanya vizuri, ila kama mwanamke nina muda wa umbea shoga yangu.
Ah, kwa kilichonileta chenyewe nimeshailisha, mimi naondoka.
Kwa kukwambia hivyo unaondoka. Limekuuma eh? Hey, na utajijua mwaka huu.
Kasumba. Kisonoko. Kasumba. Kasumba, kasumba. Kasumba. Kasumba, kasumba, kasumba. Kasumba. Watoto wa nyama huyo. Watoto wanapenda kula. Nyama tamu ya mtoto. Kasumba. Kasumba, kasumba. Nipe utamu mzuri. Nipe utamu wa nyoka. Nipe utamu wa watoto wa Tanga. Nasemaje? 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 Leo tunakula michembe. Kisonoko!
Kasumba.
Shiwa!
Na mkuu.
Kasongo.
Kasumba.
Unaona ujinga? Unaona ujinga? Nakuuliza, unaona ujinga unaofanya? Leo unatulisha michembe. Basi leo tukulishe yote. Tunataka ule. Kula, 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 okota ule. Unatufedhehesha. Leo ilikuwa tule nyama nzuri, nyama laini ya damu ya mtoto wa kike. Leo unatuletea fedhea. Kasumba.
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 Kisonoko. Hem, sema la kusema.
Chakula. Hichi ni chakula cha misuke. Lakini tunakula sisi kwa sababu ya uzembe wake mkuu. Tunakula sisi mkuu, michembe hii tunaila sisi. Wanatakiwa kula misuke. Mkuu anatakiwa apewe naye adhabu. Na adhabu yake ni kugeuzwa msuke kwa siku moja. Anatakiwa akalimishwa mashamba mkuu. Kuna mashamba mengi mkuu.
Lile shamba la Ndagalu lipo?
Ndio mkuu.
Utaenda kulilima lote. Sijui utatolewa wapi nguvu za kulimaliza ile shamba. Na wewe mbona umenyamaza?
Msamehe mkuu.
Nimsamehe kwa lipi? Wajinga mnajuana. Tena mnapenda kukaa siti za yani. Kisonoko.
Mkuu.
Kati ya hii misuke miwili ambayo tutaifanya moja leo, inabidi tuilambe nyama. Oh. Mnanielewa?
Ndio mkuu.
Na adhabu yenu leo mtakula hii michembe.
Uko nawe kula.
Unataka kusemaje?
Ni mitamu sana. Kula mkuu. Mkuu.
Ulileta fedhea. Kula! Naishia tu kuikatakata. Kula! Usikii? Kula.
Mami na shida.
Shida gani mwanangu?
Mami, kuna wanaume wawili waga nawapenda.
Wakina nani?
Wanaume.
Wa wapi hao?
Hapa hapa tu kijijini kwetu.
Wanaitwa wakina nani?
Kisonoko na Kasongo.
Fatuma mwanangu. Kati yao wanaume wawili unampenda nani kati yao?
Mama, namtaka Kasongo.
Ndio unayemtaka. Mwanangu, ndoa shaka, mimi nipo mama yako. Hilo jambo nitalimaliza, unasikia? Tutafanya kila njia ili kusudi huyo Kasongo aeleweke. Unasikia mwanangu?
Kweli mama?
Kabisa. Kuna mtaalamu mmoja yuko kule nasikia nikomesha. Mwanangu, tutaenda. Unasikia Fatuma? Twende na jikoni nikakuelekeze kitu upike leo tule jioni mwanangu eti.
Chake huyo, karibu mchumba wangu.
Unajua mazingira yamekaa kimtego mtego tu, siyaelewi.
Uyaelewi?
Sielewi kwa sababu gani? Hebu piga hesabu saa mazingira sundoni bla zako anatokea hapa, sasa mimi natokea hapa.
Unaweza ukapita tu popote. Utapita hapa, hata hapa unapita.
Hafu wewe kwa nini? Ah, yani unajua mimi katika kitu aga nakishangaa. Kwanza aga nawaza nyie wote meza yote ni mili ile ile. Mimi mwenyewe hapa hivi mkono kama kijiko, bla zako hapa hivi 10 miraba. Kudadadeka.
Baby na usinichekeshe jamani.
Mara nipo mkononi kudadadeka.
Alafu unajua nini? Mimi nilikuwa nataka unisindikize msituni.
Kusindikiza msituni?
Kufuata kuni, kuni zimeisha.
Kuna kitu mimi kinaniumiza sana.
Kitu gani hicho?
Kwa sababu gani Esther? Unajua sisi ni wapenzi. Alafu inafikia sehemu sisi mimi nafanya majukumu hii, maana inabidi niende pale kwangu, alafu mimi nije kukusaidia ile kazi. Kwa nini usije tu nyumbani?
Alafu baby, mimi si nishakwambia kitu ambacho unatakiwa ukifanye.
Sawa. Lakini kwani Esther, mimi nikikuweka ndani utakuwa ni mwanamke wa kwanza kuolewa bila kutolewa mali?
Hapana, yani mimi sina uhuru wala kakangu hawezi akakubali kabisa.
Iko hivi.
Ndio.
Unajua hapo sina ujanja. Itabidi tu kesho nije, lakini itabidi tukae chini tutengeneze mpango nani Esther. Unatakiwa uje nyumbani basi.
Lakini shughuli si nishakwambia kitu ambacho unatakiwa ukifanye.
Kitu gani?
Sio unaanza kwanza unaleta barua hivi unatoa posa, unanitolea mahali, basi ndoa inakuwa tayari imekubalika, ndo nitaweza kuishi na wewe.
Yenyewe ni sawa. Sema penye hapo yana mambo mawili. Blaza yako unajua anaweza akakataa.
Akatae kwa sababu gani sasa?
Yule blaza yako haeleweki. Sema haina noma. Ushasema mimi nishalifanyia utaratibu. Nataka nijipange bana, nitafute kama laki ngapi hivi ndo nianze mchakato wa kuleta barua. Unajua nikija mikono mitupu nitakuwa mimi mwenyewe nazingua. Bana mimi hapa hivi. Kwanza hii hapa ilikuwa sio taarifa rasmi kwamba nitakuja hapa, sema ni ile napita pita hivi nikamisi nikasema hapa score Esther hapa hivi. Nikapita.
Ndio maana nakupenda.
Kama nini? Kama sasa mimi nataka kwenda fanya hivi. Nipe basi tiba ya kimwili.
Moja tu. Tiba gani?
Mbona kwa kama vile mtoto mdogo tena.
Basi jitibu.
Hapo ndo sipendi. Sasa ni vitu vyote aga tunaongea lakini wagu unanikera tu hapo. Ili neno naongea kila siku.
Basi siku nyingine sasa kaka anaweza katukuta hapa. Sawa.
Uongo huo. Uongo huo. Mimi naenda.
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Ili neno salama kabisa kwako. Unaweza kwenda nyumbani.
Ndugu zangu, huyu kijana ananichanganya sana. Yaani kila ninapokuja hapa sijawahi kumkuta. Na hata kilingeni haji kwa wakati. Hivi ana tatizo gani? Au bado yale maswaibu yake ya kuendelea kufanya ule ujinga, sheria mkononi, anaendelea kuyafanya?
Hatujajua mkuu, ila tutaona mpaka kufikia usiku mida yetu tutajua.
Ila sema kuna kitu kimoja kanifurahisha sana. Kaniletea zawadi.
Zawadi gani?
Alafu leo nataka niwe surprise.
Kasumba, kasumba, kasumba.
Kasumba mrembo.
Kasumba. Kasumba. Kasumba.
Tamu.
Kasumba, kasumba, kasumba.
Mali yako hii.
Kasumba.
Leo utakuwa nayo.
How are you? Mjani. Como vai? Habari gani?
Kulikoni tena hapa?
Hivi nisikilizeni kwa makini.
Wewe tena.
Ni mimi ndio. Tulipewa azma ya kuwa wachawi sio kwa ajili ya kuwatesa watu wala kunyanyasa mali za watu.
Wewe inakuhusu nini?
Kila raia anayepita hapa, anayezunguka hapa, anaona nyie mmevaa nguo zenu safi smart, kumbe mpo nusu uchi. Why? Wangepewa macho kama nilionayo mimi, leo mngeficha wapi sura zenu ndugu?
Kimya! Kimya. Huu sio uwanja wako wa kujitamba.
Hasira za nini?
Tukutane kambini. Tukutane kazini.
Alafu mmemgeuza huu sio mbuzi, mmemgeuza mtoto watu.
Tulia wewe.
Samee.
Naona sasa unakoelekea unavuka mipaka. Unavuka mipaka huko unakoelekea. Kilichokuleta hapa ni hiki. Sawa. Sasa sikiliza kwa makini. Iko unakokitafuta kutoka kwetu utakipata, na unakoelekea utauponza.